Okay, Gloria,
Mm.
inasemekana unajua, nimejaribu kuongea na boss, nimejaribu kuongea na agency zote, wote wanasema hauko kwa system.
Sasa si unaona sasa Ivano, unaona kitu yenye ilifika mahali mpaka wao watu wakanirusha kutoka second floor.
Eh,
Waliniambia ati mimi ofisi imenidamp, hakuna kitu yenye ofisi inaweza nifanyia.
usilie Gloria, usilie. Ona,
Nilikuwa naangalia, unaona, nilitafutana hata na agent wangu karibu miezi 2 yote nikimwambia siko vizuri, hapa mahali siko vizuri, hakuna respond yenye alikuwa ana respond.
ona.
Sasa baadaye hiyo siku yenye walinirusha ndio waliniambia wewe hata hakuna kitu unaweza tufanyia cause ofisi tayari walimalizana na wewe.
Mm.
Sasa mimi niko huku niko na t-shirt lakini wananiambia ofisi ilimalizana na mimi.
Goja kidogo Gloria.
Yeah.
Mimi guys, I'm trying. Hello, hello Madam Kefalik.
الحمد لله. Sharon?
Iwa, Kefalik.
I'm fine. What about you?
Madam?
I'm in Gloria at hospital. If you want, you can.
Yeah. Yeah, I want to talk to Gloria, please.
Ndio huyu.
Aya, Gloria.
Mambo mama.
Poa sana, uko aje mama?
Ndio huyu hapa nasikia tu maumivu.
Gloria, mi naitwa The Ivano TV na nilikuwa nataka utuelezee vile hii kitu ilianza kwa sababu nimejaribu kuongea na boss wako, boss wako ananiambia ati we ndio ulijirusha alafu ulikuwa umekemboi. Na nataka ueleze ndio kila mtu aelewe na hii story.
Ivano,
He,
huu mama hata haeleweki. Huu mama chenye alinifanyia ni Mungu tu anajua.
ndio nataka eh?
Najua atasema hivyo. Hao watu walikuwa wanataka nifanye kazi, unaona, mi nafanyia huyu mama kazi.
Eh, eh,
Sasa anataka nifanye kazi kwake tena niende kwa msichana wake, unaona.
eh,
Msichana wake ameleta, amekuanga na maid, ameleta maid karibu sijui wangapi, kaa niko hapo. Maid wanakuja wakienda. Sasa maid akienda wananichukua wananipeleka huko.
eh,
Sasa alikuwa amesema ati niende huko ati nifanye kazi siku ngapi? Nikae huko kama wiki 2 ama wiki 3. Ati nikae huko nikifanya kazi vile ninafanyanga kazi huko.
eh.
Sasa wewe angalia, unaendaje kufanya kazi kwa nyumba ingine vile unafanya kazi huku na unalipwa mshahara tu ya nyumba moja.
Uwezi.
Haya, nikawaambia mimi hiyo siwezi.
Aha,
Sasa hapo ndio shida ilitokea. Kwanza walianzanga tu visirani visirani. Mimi mambo na wifi nilinyang'anywa wifi January.
aha,
Wakachukua wifi January, walinunulianga simu. Ikafika April wakachukua simu yao.
mhm, aha,
Wakaninyang'anya simu pia. Sasa kwenda kwa hiyo simu, si unajua sometimes unaweza jinunulia hata data.
eh,
Wakapata nilikuwa hapo data nimeongea na watu. Waliblock kila kitu kwa hiyo simu.
aha,
Baada ya kublock kila kitu wakanini? Wakakaa na simu karibu mwezi mmoja, wakanirudishia.
aha,
Kunirudishia simu, kuangalia simu, napata simu wameblock apps zote yangu, hata za Safaricom, communication yote, WhatsApp, Imo, nini, kila kitu tu, app tu yoyote, wameacha tu app za simu zenye zinakuanga kwa simu ikiwa mpya.
aha, mm,
Unaona? Na wameacha Wakaacha app moja ya bank, mi natumianga Family Bank, wakaacha hiyo app ya bank peke yake.
Mm.
Unaona? Sasa baada ya kuacha hiyo app ya bank, wakachukua hiyo simu na wakailink kwa family.
Mm.
Kuna hii app walikuwa wanatumia. Unajua hawa hawakujua, nilikuja nikajua kitu yenye walikuwa wanafanya. Kuna hii app inaitwa parental, sijui parental control.
Eh.
Waliweka kwa simu, wakalink kwa familia yote hiyo simu.
Eh.
Sasa si wakaacha hiyo bank nini app ya Family Bank peke yake.
Eh.
Sasa mimi vile walikuja, mi niliendelea tu kufanya kazi hata vile walininyang'anya simu. Kwa sasa nilikuwa siwezi fikia watu wa nyumbani. Saa zingine wananiambia ati nikitaka kuongea na watu wa nyumbani nitumie simu yao.
Eh.
Hiyo simu yao time yenye unapiga nyumbani simu labda hawako kwa internet, ni hivyo. Ukipiga hivyo ikose kuenda ama iende wakose kupatikana, ni hivyo, wewe umeisha hivyo.
Eh.
Niliishi tu hivyo maisha magumu.
Aha.
Haya, ikafika sasa hii mali ya mambo na bank, nikaona mali nilikuja nikagundua hao watu hawako na nia mzuri hata na mimi.
Mhm.
Ile time nilienda kuangalia, ile time walinirudishia hii simu, wamenirudishia simu mwezi wa 5. Unaona?
Mhm. Mm.
Niambia ati tumeona ati wewe unafanya kazi vizuri, tumesha kutrust wewe ni mtu mzuri, tunakurudishia simu.
Eh.
Wakanirudishia simu, kumbe wamenirudishia simu na wameblock hizo akaunti zangu zote.
Zote. Mhm.
Sasa wameacha hiyo akaunti ya banki peke yake.
Aha.
Wacha nikwambie Ivano, mimi huwa nakuwatchingi tu YouTube. Mimi YouTube peke yake ndio niliachiwa, nilikuwa naangalianga peke yake. Mimi huwa nakuwatch YouTube wewe na Jackie na huyo msichana mwingine.
Mhm.
Mimi huwa nawawatch.
Aha. Eh.
Sasa kwa hiyo nini vile waliniletea simu, wakalink simu na familia. Simu ukifungua, waliweka wifi.
Eh. Aha.
Ukifungua wifi, kitu yoyote yenye utapress kwa hiyo simu inaonekana kwa TV.
Mm. Mhm.
Unaona, inawaonekania kwa ma TV zao.
Mm.
Haya. Kitu haya nikashindwa sasa. Sasa ikiwa walikuwa wanataka hii simu labda hawangenipea ama hawakutaka nikuwe nayo, mbona waliblock app zote na wakaacha app ya bank?
Okay, Gloria, inasemekana, unajua nimejaribu kuongea na boss, nimejaribu kuongea na agency zote za nini, lakini wewe hiyo t-shirt yenye umevaa nimeona hiyo kampuni ni ya Ijags, alafu nini yako ya Kenya nimeona inaitwa sijui Umal, alafu agency ya hapa Saudi Arabia inaitwa sijui jina ingine.
No.
Yaani wote wanasema hauko kwa system.
Sasa si unaona sasa Ivano, unaona kitu yenye ilifika mahali mpaka wao watu wakanirusha kutoka second floor.
Eh.
Waliniambia ati mimi ofisi imenidamp, hakuna kitu yenye ofisi inaweza nifanyia.
Usilie Gloria, usilie. Ona,
Nilikuwa naangalia, unaona, nilitafutana hata na agent wangu karibu miezi 2 yote nikimwambia siko vizuri, hapa mahali siko vizuri, hakuna respond yenye alikuwa ana respond.
ona.
Sasa baadaye hiyo siku yenye walinirusha ndio waliniambia wewe hata hakuna kitu unaweza tufanyia kwa ofisi tayari walimalizana na wewe.
Mm.
Sasa mimi niko huku niko na t-shirt lakini wananiambia ofisi ilimalizana na mimi.
Ngoja kidogo Gloria.
Yeah.
Mimi nakuuliza ulifanya nini ndio ukarushwa na ulirushwa kutoka wapi? Ilianzaje? Ndio nataka unielezee ndio nijue vile nitaongea. Ndio nijue vile nitapeana statement. Usilie, nielezee kwanza.
Walikuwa nataka niende kwa huyo msichana, unaona, mi
Alafu
nikawaambia contract yangu inasoma nyumba moja, unaona, hapo ndo agreement ilitoka.
eh, aha,
Sasa huyu mama akaanza kusema sijui Alikuwa hapo na kijana yake, kijana yake ndiye alikuja. Aya, nikawaambia mkiona imekuwa ngumu mnirudishe tu basi kwa ofisi. Wakaniambia hakuna vile wanaweza nirudisha kwa ofisi, mimi nafaa niwalipe. Unaona? Ati inafaa niwalipe miezi 3.
Gloria,
Nitoka. Yes.
na ulirushwa kutoka floor gani?
Kwa dirisha, second floor.
Ulirushwa?
Kwa dirisha kwa rumu yangu. Huyo mama alikuja kwa rumu yangu na rafu wewe.
Sasa ilikuwaje mpaka akakurusha? Alikuwa peke yake?
Baada ya kijana yake kuenda,
Eh.
ati alinifanyia hiyo unyama.
Okay, Gloria.
Yeah.
Sasa alikurusha kwa sababu ulikataa kwenda kufanya kazi kwa nyumba ingine, si ndio? Na
Hata walikuwa wamenilazimisha niandike chini na nisaini niseme nimekataa hiyo kazi. Walinilazimisha, ilibidi niandike chini nisaini niseme nitawalipa.
au Gloria, walikulazimisha ukasaini?
Ilikuwa kwa pepa, kwa karatasi, walinilazimisha niandike chini ati niwalipe.
Ilikuwa imeandikwa na Kiarabu ama ni Kizungu?
Hapana, walinipea tu pepa na kalamu.
Ukaandika chini. Sasa ukasema utawalipa pesa.
Sasa wananilipanga baada ya miezi 2. Nilikuwa nimefanya kazi mwezi moja na nusu, hawakuwa wamenilipa.
Eh.
Sasa mimi nikaandika hapo vile walilazimisha, mimi niliandika hapo nikasema nimelipa sasa 1.5 months, imebaki 1.5.
Eh.
Sasa hiyo ni kumbe ndio mama akaona niko serious nataka kuenda. Yaka sasa akanipata kwa room kitu sijui saa 6 hivi. Mimi alinirusha hakunipata.
Eh.
Nilitembea na magoti mpaka kwa barabara. Nikaomba tu mtu wa taxi nikasimamisha. Ndio akanipeleka police station.
Kwa hivyo tu main reason ilikuwa tu kwa sababu ulikataa kufanya kazi kwa nyumba ingine, Waiguru wako akakuja akakurusha ukiwa kwa room yako kutoka kwa second floor mpaka ukaanguka chini.
Hata kama ningepata chuma sahi ningekuwa nimekufa. Ni kwa vile tu nashukuru Mungu miguu ndio imevunjika.
Na ni miguu peke yake uliumia.
Wamenipiga x-ray wakasema ni miguu tu imevunjika. Mguu moja ilivunjika, alafu hii ingine ilikuwa imepasuka walishona.
Okay, na Gloria, saa hii maybe ukiulizwa unaweza taka kwenda Kenya ukiwa hivyo.
Mimi bora tu hao wameniambia nikiwa sawa watani discharge. Mimi nataka tu kurudi nyumbani Ivano. Hapa sipana.
Na namba ya sistako unaijua na kichwa, namba ya sistako unaijua na kichwa mwenye ako hapa Saudi Arabia. Umeambiwa unaweza dischargiwa lini?
Nilifanyiwa first surgery.
Eh.
Sasa wameniambia baada ya siku 3 nitaenda tena nifanyiwe surgery ingine. Alafu after hiyo sijui nitakaa siku 7 ndio wanidischarge.
Na ukidischargiwa, by the way, ulifika police station yaje?
Nakwambia na nini, nilitembea na magoti hata tu police station wenyewe niliingia kwa police station ni kwa magoti. Nilitembea, nilitambaa na magoti kama ng'ombe mpaka kwa barabara. Bahati tu mzuri nikaona taxi, mimi nikabeba mkono. Huyo mbaba alikuwa tuna roho ya utu, akasimamisha taxi. Akaniuliza ni nini mbaya, mimi nikamwelezea, nikamwambia nataka tu nipeleke kwa police station, nataka kwenda kwa sultani. Sasa ndiye akanibeba akaniambia, sasa wewe uko na pesa ngapi? Nikamwambia mimi sina hata pesa. Akanipeleka police station yenye ilikuwa karibu. Kufika police station, hao polisi waliniangalia tu, kila mtu akashtuka. Wakaniitia Red Cross ndio wakanileta hapo hospitali.
Okay, Gloria na nini? Ukiwa hapo hospitali maybe unaweza kuwa unataka nini? Ni nini haswa inakusumbua?
Sasa mimi naomba tu hapa hawa madaktari wananishughulikia.
Oh, kwa hivyo wanakushughulikia vizuri.
Madaktari wananishughulikia vizuri, sijaona issue yoyote. Hata kuna msichana hapa mwenye hii simu pia wako na mgonjwa kwa hii room.
Okay, eh.
Sasa hao ndo walikuja sasa ndo wananiletea, hata ameniletea manguo, wananiletea hata nini chakula saa zingine.
Okay, Gloria, kuna msichana mwingine alikuja hapo akakutafuta akakutafuta akakosa. Hata alikuwa amekubebea chakula. Ni Mkenya bado.
Labda sasa, labda alikuja, mimi hata sikuwa najua hospitali jina. Ndio huyu msichana amekuja akaniambia sijui inaitwa King sijui Fahad sijui King Fahad, King Fahad, Fahad, King Fahad.
Inaitwa King Fahad General, inaitwa King Fahad General. Pia sister yako alikuwa ameniambia sijui ni King Sahad. Mi nikatafuta kwa Google, nikatafuta sijaiona. Ndio sasa nikapewa namba na ule dem mwenye alikuwa amekuja kukutafuta. Juu alikuja akaambiwa ati mahali ulikuwa hauko. So yeye akarudi na vitu zenye alikuwa amebeba.
Mimi wacha nikwambie, first ward, unajua hiyo hospitali ni kubwa.
Mm, mm,
Outpatient huko vile nililetwa mara ya kwanza, kuna mahali nilipelekwa outpatient.
mm.
Nikakaa huko wakanifanyia first aid. Wakanileta sasa kwa ward ya watu wenye wamevunjika, vitu kama hizo.
Eh.
Ndio niko. Na ni bado ni hiyo tu hospitali moja, sidhani kama ni tofauti. Cause x-ray vitu zote niko tu hapa. Sasa labda hakuuliza niko ni second floor ama first floor.
Nilipewa location yako na huyo madam mwenye naongea na yeye, alinitumia kila kitu asubuhi.
Eh,
Ndio nikamwambia akifika hospitali akupee simu niongee na wewe.
mimi ndio huyo Ivano, mimi huwa nawasikianga tu kwa simu by the way.
Basi acha tuone vile itakuwa. Kama boss atakataa kukupea final exit, tutaona vile tutaongea na Kenyan Embassy. Si unarudi police station after umedischargiwa ama?
Sasa hiyo ndio bado sijui cause tangu niingie hapa sijawaona hata wakikuja.
Akina nani?
Hata hao polisi hakuna mtu ashawahi kuja.
Hapana, hawawezi kuja. Unajua hiyo sio kazi yao ya kukuja kukuangalia vile unaendelea. Walikupeana tu kwa Saudi government. Saa we unatibiwa na Saudi government, ndio maana ulipelekwa nini hospitali ya public. Lakini uombe sana. Gloria, omba sana. With God everything is possible. Na maybe Mungu ako na jambo. Kuna mlango anataka kukufungulia, we usijali.
Mi naomba tu kurudi nyumbani Ivano, as in nikipata tu vile naenda nyumbani. Ai, nashukuru Mungu.
Passport iko wapi?
Niko fine. Eh?
Passport iko wapi?
Mimi Ivano, mimi hata tu wacha sasa unauliza passport, hata tu line ya simu, line ya simu ya Kenya, hawa watu walichukua kila kitu.
Mm.
Saa hii sina hata line ya simu yoyote. Safaricom card, sijui Airtel card. Hiyo siku niliwaomba line wakaniambia tuwezi kupatia line yako mpaka utulipe.
Mm.
Hey, hakuna kitu niko nayo mimi, niko hivyo empty.
Okay, Gloria.
Yeah.
Na sistako ako wapi haswa? Wewe ulikuwa Jida wapi? Ulikuwa Jida wapi?
Sasa hata wacha nikwambia, hata tu location yenyewe penye nilikuwa sijui. Utajulia wapi my dear, na simu hauna? Utasearch aje? Hauna, sina chochote. Wacha nikwambie hivyo hivyo, no. Hata penye hata tu polisi waliniambia tukurudishe, sijui hata ni wapi na wapi, sielewi.
Na mbona hukuwapea namba ya boss wa deal na boss haki Gloria?
Sasa mimi ningewapea namba aje my dear, na sikukuwa na simu, sina hata kadi, namba yao haiko kwa akili.
Oh.
Unaona hao watu hata namba yenye, unaona hata ile nini, ile simu yao yenye walipeananga ati nitakuwa naitumia nyumbani, eh?
Eh.
Walificha namba,
Okay, Gloria.
eh?
Lakini I hope umeongea ukweli kabisa. Juu unajua boss nilimpigia akaniambia sijui ako na mpaka video ukijirusha, sijui ulikuwa umepotea, ukarudi kwa nyumba. Aliniambia vitu zingine hata pia yeye akishikwa hivyo atajifunga nazo.
Ati mimi nilikuwa hata ndio nimesikia sister yangu akiniambia, sister yangu aliniambia ati usijui alikuwa anasema ati mimi nilikemboi, ati watu wanasema mimi nilikemboi, ati watu wanasema mara mimi ninatumia, ati nilikuwa natumia TikTok. TikTok wapi Ivano my dear? Ikiwa wifi ilichukuliwa January, hizo app zote nilifuta, sina.
Mm.
Wewe kwa kuniambia, mtu ananiambia sahii mwezi wa 9 ati ni mimi nilikuwa kwa TikTok. Nimeuliza watu wenye wananijua wote waseme mwisho kuniona hata tu kwa mtandao ilikuwa mwaka gani ama mwezi gani. Sahii anasema, ona sahii anasema ati mimi ako na video nikijirusha. Yeye yeah, ako aje na video nikijirusha?
Nataka kumbembeleza tu polepole nione kama atatupea exit. Ikisindikizana sasa ndio twende kwa Kenyan Embassy. Juu aliniambia nipigie polisi, alienda kushtaki ati ulisha kemboi, ulikuwa umekemboi. Hai.
Hakuna shida, si alisema ati nilikuwa nimekemboi. Sasa ndio hiyo time waende polisi waangalie statement yangu na siku yenye anasema mimi nilikuwa nimekemboi kama inafanana.
Aya, Gloria ni sawa basi, tutaendelea na kukuombea, wacha tutafute vile tutafanya. Watu wanashughulika, si mimi peke yangu, tuko wengi tunashughulika, usijali, utaenda nyumbani tu.
Mimi aki kama mnaweza tu mnishughulikie tu nirudi nyumbani. Mimi nikirudi nyumbani sinako shida na hawa watu. Wakae tu. Nataka tu kwenda.
Unatembea vizuri ama watembea na wheelchair ama uko na walking stick?
Mimi hakuna kitu niko nayo. Si nimekuambia nimefanyiwa first surgery, wameniweka.
Eh.
Si upige na video uone.
Ni huyo madamu amenipigia na nini? Aya, fungua video nimefungua yangu, fungua nikuone.
Umeona?
Ah.
أمي قولي لها بابا يبغى ولا ماما أنا رايحين.
Ha. Kwani umebadilishwa chuma?
Nimeingizwa machuma kwa miguu.
Na kwani kwani mbona zile picha ingine haikai hivyo? Ah.
Oi, Ivano, mimi nawaambia nyinyi mnasema mimi mwenyewe naweza jirusha niumie namna hii. Mimi mwenyewe naweza enda kujirusha kweli niumie hivi? Hata kama mnaambiwa ati mimi nilienda kujirusha.
Okay, Glo, hebu nikuonyeshe, hebu angalia hapa. Unasema ulirushwa kwa dirisha kama hii. Akafungua hapa. Akafungua hivi.
Hivyo. Na unajua yetu haina hizo machuma.
Eh.
Haina hizo chuma, ni free.
Oh, yeye haina machuma. Woi, eh.
Uko kuniambia hata kama kweli mimi natumia akili gani, mimi mwenyewe naweza jirusha.
Hapana, na kwani mbona picha zingine hazikai hii? Kuna ile ingine ama leo umebadilishiwa ukawekwa chuma zingine, ukawekwa mipira zingine.
Hapana, hakuna kitu nimebadilishiwa Ivano, hii ni chuma. Labda picha hii kutoka vizuri. Umeona hii chuma?
Eh.
Umeona hii chuma? Haya, umeona vile iko imedungwa hapa. Unaona hii kando? Wamedunga hapa kwa manyama, imetokea huku kando. Hii ni msumari. Umeona hiyo msumari penye iko vile imedungwa?
Ha.
Haya, umeona hii ingine?
Eh.
Umeona mahali imetokea?
Eh.
Mimi mwenyewe naweza jirusha nikae hivyo. Haya, unaona hizi misumari mbili hizi
Eh.
ziko ndani ya nyama hizi. Hizi mbili ziko ndani ya mguu.
Glo.
Eh?
Na huyo madam ndo alikupiga ile video ya kwanza.
Mgani? Huyu mmoja, huyu msichana tu ndio amenichukuanga video hapa.
Mwambie akuchukue ingine, mwambie akuchukue ingine utaja Mike Sonko, mwambie akusaidie uko kwa hospitali na boss alikurusha huko, sawa?
Haya.
We Glo.
Mi ndio huyu mama, sasa utafanya nini? Mbona tulikuja kutafuta.
Hebu nitaongea na boss alafu nitasikia vile anasema alafu nitakupigia. Maybe kama kesho huyo madamu atakuja tena.
Unaongea na bosi mgani kwanza, madam mwenyewe ama kijana yake?
Baba wa hiyo nyumba anaitwa sijui Abdalla Saleh.
Baba wa nyumba kwanza hata ananga maneno. Shida iko kwa mama. Mama. Alafu Ivano, wacha nikwambie, hata baba wa hiyo nyumba ajui vitu karibu mingi. Baba wa hiyo nyumba anakaa kwa department ingine kando. Sisi tuko kwa department ingine kando.
Mm.
Nyumba mbili tofauti.
Unajua mi after kutumiwa contract nilipiga tu namba yenye ilikuwa hapo kwa contract.
Si ndio nakwambia hata huyo mzee najua alishtuka.
Eh.
Mambo mingi sana ni kama walimficha. Hakuna kitu wanamwambianga. Mimi ni alafu huyo mama hata hawezi hata tu kuongea na huyo mzee hakuna vile unaweza ongea.
Glo, ebu acha kumulika miguu. Mulika uso, mimi natetemeka haki.
Usitetemeke, this is part of life my dear. Usitetemeke.
Na kwani hii ni nini umewekwa hapa kwa mikono?
Mikono wamedunga mashindano kila mahali.
Ah.
Hata sijui nikianza kuhesabu mashindano kwa hii mikono sijui hata nitahesabu. Ingine imekuwa hapa wametoa, ingine imekuwa hapa, sijui ingine hata kesho sijui wataweka wapi tena. Wameweka mashindano kwa hizi mamikono. Wacha tu Mungu tu anisaidie.
Na hakuna mtu mwingine unaweza, hakuna mtu anaweza kukuletea kasimu hata kama ni kadogo.
Na hata wakiniletea simu
Eh.
nitafanyia nini? Nitatoa wapi line?
Guy, sasa shida ndio hiyo.
Nitatoa wapi line? Kuna huyu msichana, kuna msichana mwingine pia alikuwa anafanyianga msichana wake, alikuwa anafanyia msichana wake huko Riyadh.
Mm. Mm.
Alikuwa vile aliendanga, vile nilimwambianga hiyo story, kalienda kakaniachianga hii mkebe yake ya simu, kitu kama simu hapa. Unaona? Kaliniachia kitu kama simu, lakini sasa niko nayo ndio hii ni mkebe yes, lakini haina line. Au watu sijui hata waliiba hiyo line yangu kwa sababu walijua nilichange pesa kutoka kwa banki nikaweka kwa line.
Ulikuwa umefungua bank hapa Saudi?
Hapana. Si mimi nilitoka nyumbani kama nimefungua Family Bank.
Eh. Oh.
Sasa hiyo Family Bank siku yenye walinirudishia simu nikasema na mbona wametoa apps zangu zote na wameacha app ya banki peke yake. Kuangalia juu, simu inaniambia hii device inakontroliwa na family. No, family.
Mm, mm.
Sasa nikasema wacha niangalie pesa yenye niko nayo kwa akaunti yangu. Ile time unaangalia unaweka hizo pin, unaweka hizo mavitu au wanakuona kwa TV vano.
Ah.
Sasa after that hiyo nyumba imekaa sijui hata ni miaka ngapi kama hawana maid. Ni kama hao watu walikuwa wanafanyanga hivyo watu
Ina Gloria.
yeah.
Kwa hivyo watu zile vitu wanasema ni za uongo. Juu inasemekana kuna msichana alikuja kwa hiyo nyumba akakuseti.
Huyu msichana shida yenye ilikuwa walikuwa wanakuja na msichana wake, unaona?
Mm.
Na boss wake ni msichana wa huyo mama. Mimi nafanyia ushosho, alafu yeye alikuwa anafanyia msichana wa huyo mama kazi.
Eh.
Shida nilikuanga nayo, Mimi vile niliingia kwa hiyo nyumba walikuja wakanionyesha kupiga idamu, kupika hii chakula.
Eh.
Sasa mimi nilipikanga tu chakula. Ilifika mahali mzee akasema hataki kukula chakula ya ati hawataki nipike. Mama akaniambia yeye mwenyewe atakuwa anapikia familia yake, ati mimi sijui kupika.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mi nikaachana koza hawakuwa wananipeanga chakula ya kupika. Haya. Sasa huyu msichana vile alikuwa anakuja, shida ilikuwa inatokea hapa. Yeye akikuja, yeye anajua anapika.
Mhm.
Sasa akipika, wakikula, mama anaanzia hapo vita. Unaona mwenzako anapika, we upiki. Sasa huyo mama anaanza kunifanyisha kazi, anaanza kunigombanisha, ananifanyisha tu kazi zenye hata hakuna, anapanguza hata mastairs zenye hata si zetu.
Mm.
Sasa nilikuanga na hard time akikuja, hata msichana mwenyewe alikuja akasema, ai, nikikuja hapa nakuanga shida. Ai, siku ingine wakanibeba. Si mimi nilikuwa nimewakatazanga mimi mambo ya kwanza kunibebanga ati nitoke hapa niende nifanye kazi sijui wapi, nitoke niende nifanye kazi sijui wapi, mimi sitaki cause hizo vitu haziko contract yangu.
Mm.
Huyo msichana naye vile kuna siku msichana wake mdogo sijui alikuwa anataka kuhama, akasema ati twende, wakaambia huyo msichana aende amsaidie kufanya nini, kuhama, ati atalipwa.
Mhm.
Niambia wakaambia huyo msichana, wakambeba, wakasema tu tunatoka. Tukaenda tukafika kwa huyo msichana, nikapata huyo msichana amekubali kwenda kufanya hiyo kazi.
Mhm.
Sasa mimi vile nilikataa, unaona bado chuki ikapo.
Eh.
Ati mbona mimi ninakataa na huyu anakubali kwenda kufanya kazi. Unaona huyu msichana pia alikuwa anafanya ninakuwa kwa shida. No.
Eh.
Hiyo ndio shida nilikuwa nayo na yeye.
Ni Mkenya ama ni mkabila?
Ni Mkenya tu anatoka Kakamega.
Yaani anatoka
Hata yeye mwenyewe nikamwambia, hata tukienda nilimwambia wewe shida yako ni moja. Vingine ukiambiwa kitu yenye wewe mwenyewe unajua tu hii kitu ati ifai kufanyika, mbona unakubali? Sasa wewe ukikubali wataona mimi ni mbaya, huwa nakataa. Na
eh.
كاثرين، طلعي هذا إيدام انت قطع كلام انت يبغى سوا سوا بزورة.
wewe hata si mimi sikutaki, sikupendi, sitaki, sitaki, sitaki utoka hapa uende uende uende.
طلعي سوي عشاء، بعدين انا اجيب خبز ولا في خبز ثلاجة.
Ambia mimi kuenda mnajua
انا ما في عشاء بيت، بابا ما في عشاء بيت، انا اروح برا.
ya kujua hakuna mtu yoyote wa ofisi mwenye anakujua.
طلعي هذا عشان الاولاد وانتي. كاثرين، طلعي هذا إيدام انت قطع كلام انت يبغى.
T-shirt ya unasema ati ya Zaki hiyo t-shirt haikuwa yangu. Mimi t-shirt yangu ni ya gari,
Mm.
sio Zaki. Siku yenye tulikuwa tuna travel wasichana wawili.
Mhm.
Sasa wale vijana wenye walikuwa wanafanya kwa ofisi ndio walimake hiyo mistake,
Mm. Aha.
wakachukua t-shirt ya msichana mwingine wakanipatia na wakachukua yangu wakapatia huyo msichana. Sasa kufika airport ndio madam akasema,
Mm. Ah.
kufika airport madam akasema ati hizo ati hizo hiyo t-shirt ingine badilisha, uweke upatie Gloria hii na hii ingine upatie Gloria na Shamza uchukue hii ingine.
Gloria.
Unaona?
Eh.
Kisha sasa tulibadilishia airport. Hata vile tulifika hapa airport, mtu wa huyo msichana, mtu picha zake ndio alikuwa kwanza kunifikia kunionyesha picha yangu, ndio sababu hata hao watu walinitaka.
Oh, kwa hivyo hiyo t-shirt ni ya ofisi ingine.
T-shirt ni ya ofisi ingine, mimi ni wa ofisi ingine. Unaona?
Eh.
Sasa unaona ni kama walifanya hiyo mistake, wakachukua hiyo opportunity ya kuniacha hivyo.
Hebu tutaona vile tutafix. Sawa?
Mi kitu tu mi naomba tu kurudi nyumbani, sijui hata nitarudi kwa njia gani, sijui. Na sitaki hao watu mnajua, wakijua mahali niko na shida.
Mnajua.
Ni ukweli.
Sitaki hata wajue niko wapi. Wakijua mahali niko, niko na shida cause mimi hapa sijui Kiarabu, wataongea sitasikia.
We sema ujui namba zao basi, usipeane namba zao, sema hata ujui ni wapi ulikuwa unafanya kazi. Jifanya hata ujui uko Jida.
Mimi niliambia hao watu mimi sijui. Mimi niliambia hata polisi sijui, hata wakaniambia ni wapi tuende, nikaambia mimi sijui, sijui chochote. Hata hapa ndani waliniuliza nikaambia mimi sijui. Uko na simu? Sina, sina chochote. Hao watu walichukua kila kitu. Kama kuna tu mtu anaweza nisaidia nirudi nyumbani. Sasa shida nimesikia watu wameweka hii kitu imekuwa imetembea kila mahali.
Lakini watu wanakutetea, wacha waifanye ikuwe viral ndio usaidike haraka.
Sasa nikipona hapa nitaenda wapi?
Ndio maana tunataka kuipush, kila mtu apush kivyake ndio tuone vile utasaidika.
Ai,
Waiguru wako hapo karibu.
Kwa Igurumu gani?
Huyo msichana huyo ako kademu mwenye simu.
Eh,
Mwambia anitumie video ingine kwa WhatsApp uki nini ukijielezea.
sasa nijieleze aje Ivano, nianze aje?
Utasema wewe uko Saudi Arabia, uko kwa hospitali, uonyeshane miguu, useme wewe hata boss ndio alikurusha, vile tu umenielezea, useme unataka usaidizi, utaje Mike Sonko, utaje Alfred Mutua, utaje Kenyan Embassy.
Hata ilikuwa tujaribu kupiga kwa Kenya Embassy. Hata polisi waliniambia embassy inafaa watu wajue.
Ebu nitaona kama nilikuwa nataka kwanza niongee na boss kidogo ndio nione.
Boss wangu. Sasa hata Ivano huyo mtu atasema nini? Oh, you are going. Ah,
Aya, mpe atuchukulie video basi. Ebu mpe niongee na yeye.
ongea kwa
Madam,
من هي؟
can you please take, can you give us some video of her again, please?
أيوة. آه.
Madam?
أوكي، تبغى فيديو لها؟
Yeah, video baadaye jibi WhatsApp. Okay?
ها، طيب أوكي، تبغى أرسل لها فيديو لها.
Yela masalama, shukran madam.
سلامة.
Masalama. Yeah, so guys, iko hivyo, nimeongea na Gloria, mumesikia. Wacheni tuzidi kumwombea, tuzidi kujikakamua. Haijalishi alikuwa hizo stories zingine wachaneni nazo. Chaneni nazo, tuone kwanza amefika nyumbani. Huyu ni Mwarabu, ndio nilikuwa nimemtuma akifika hospitali kama naweza ongea na Gloria. Ni mwenye nilikuwa nawaambia. Vile niliamka nikamwambia kama anaweza nipea location, akanitumia location, but right now I'm not in a position to go to the hospital. I have to book an appointment. Mnajua tu hizo vitu. So wacheni atutumie video ingine. Huyu ndio madam mwenye nilikuwa nimetuma. Na guys, wacheni niwaambie, tuombee Gloria na tuache vitu zingine. Na wewe mwenye unaongea vibaya hapo, my friend. Unaona ndio alinipea mpaka location. Ni madam mzuri sana. Naona vile nilimwambia. Ngojeni niwaambie, niwawekee msikie vile nilimwambia. Oh, nilimwambia, okay, can I talk to her? Unaona, can I talk to her? Ndio sasa akaniambia, nikamwambia tena please, akaniambia hivi.
Okay, no, email. What's your name?
Okay, no, in Imo, okay?
Niambia tuongee imo. Ni madam mzuri kabisa guys.
What's your name?
Acha. Madam, jibi other video hina WhatsApp, okay? Madam wala shukran, shukran kithir, mashallah, shukran. Aya guys, bye, wachani tugoje sasa. Tuendelee na kumwombea.